Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ati kuna baadhi ya viongozi ambao wao wanaonekana wakifanya mikutano yao na hakuna kitu ambacho kinafanywa, lakini kuna Wakenya wa kawaida ambao wanahangaishwa usiku na mchana kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunazingatia swala zima la social distancing.
Unajua, tatizo kubwa zaidi katika taifa letu la Kenya ni kuwa na sheria mara mbili. Sheria ya wenye nchi na sheria ya wananchi. Ndio tatizo kubwa. Namaanisha nini?
Kuna sheria ya wenye nchi na sheria ya wananchi. Ai, Gachuri.
Kweli, kweli kabisa, kwa sababu watu wangapi umeona wameondokewa na wapendwa wao, wamekufa na wamelazimika kuwazika mazishi ya halahala, watu 15 wasiozidi 30.
Eh? Tueleze.
Lakini juzi ukaona kule Nyeri kulikuwa na mazishi ambayo yalihudhuriwa na watu 400. Ushaona? Wakiwemo maafisa wa Wizara ya Afya, na siku nyingine hao hao maafisa wa afya ndio wanatuambia social distancing, hizi ndio watu 15 kwa mazishi.
Watu 15 kwa mazishi,
And you ask, kwa nini huyo afisa wa afya na ni mkurugenzi anafika pale katika mazishi ambayo ana watu 400 na hawezi kufanya hesabu hivi akaona yeye mwenyewe?
atoke mbio.
Unajua,
Unajua,
ni kama tu nyumbani, ukiwa mzazi na unatoa instructions, unaambia watoto tusifanye, msifanye, alafu wanakuona unafanya, unafikiria ni nini ambacho kinaingia kwenye akili zao?
No.
Wanasema kama baba anafanya, si hata sisi tunaweza kufanya. Na hapo ndo tatizo. Unaambia mtu kama ule Mwenda yule ambaye alikuwa anafika pale Meru kumzika mkewe kutoka Malindi,
Malindi.
analazimishwa kusalia peke yake na jeneza la mkewe na watoto wake. Wale wengine ambao walikuwa wamemsindikiza wanaambiwa warudi, ilhali tunaona wanasiasa wakivuka county na si essential services wakienda kupanga mikakati ya siasa na kupiga densi. Tunaona kwingineko viongozi wanakutana, wanasiasa wanakutana, double standards. Na ndio unaona zinafanya hata watu wengine waone ni kama corona si serious, ni kama ni mzaha, ushaona? Lakini kungekuwa na ile enforcement kamili kwamba sheria ni sheria, zitekelezwe bila ubaguzi, basi mambo haya yangekuwa watu wanayasikia kwa urahisi. Tatizo ni kwamba huu ni ugonjwa wa kibinafsi. Ukipatikana na virusi hivi, sio serikali inapata, sio wale ambao wanavunja sheria wanapata, utapata kibinafsi. Na tatizo ni kwamba wewe unaweza kuwa umejizuia sana, umefanya kila mikakati, lakini wale ambao unatangamana nao hawafanyi vivyo hivyo. Na by the way, sasa tumebaini kwamba corona haitambui. Jana kumeripotiwa visa 4 vya wahudumu wa ikulu ya Nairobi, ikulu ya rais.
Yes, Ikulu ya Rais.
Japo tumeambiwa na msemaji wa ikulu Kanze Dena Mararo kwamba rais na familia yake wako salama, lakini kuna wafanyikazi 4 ambao wamepatikana na virusi hivyo. Ni kumaanisha jana Stephen Letoo alifanya story na nilipenda ile tag ya story wakisema corona ya penyeza ikulu. Ushaona? Kwa hivyo it's a serious matter.
Ujuzi na mipango ya taifa anaitwa Eugene Wamalwa. Viongozi hawa wamekuwa na kwanza kabisa walikuwa wanasambaza chakula cha msaada kwa wale watu ambao wameathirika na mafuriko ya hivi majuzi, lakini pia nilisikia siasa za BBI katika eneo la Webuye hivi majuzi, na ni siasa ambazo zilioleta pamoja viongozi na umati wa watu. Ukiangalia ule umati wa watu unapata kwamba ni watu ambao hawajaweka ile social distancing, wamekaribiana sana. Wengine wao ama wengi wao hata hawakuwa wamevalia barakoa na wanazungumziwa na viongozi walio serikalini. Gavana ambaye anafaa kwa kuwa mstari wa mbele kama anavyosema Mutahi Kagwe kuhakikisha kwamba Kakamega visa hivi havisambai, mwenyewe amevalia barakoa, lakini umati ambao anaozungumzia hauna barakoa, wengi hawana hizi barakoa. Hii ni picha gani? Waziri ambaye uko katika cabinet anapofika katika eneo kama hili, sio kwa ajili ya mikutano kuhusiana na ugonjwa wa corona ama mambo kama haya. BBI, siasa za BBI zinachezwa wakati kama huu na kuleta wananchi pamoja. Hii haifai kukubalika, haifai hata kidogo. Kiongozi wa ODM Raila Odinga pia ameonyesha mfano bora sana, kujitokeza mwenyewe akapimwa na akapata kile cheti, lakini isichukuliwe kwamba ana cheti cha COVID free ni kumaanisha kwamba hawezi kupata.
Kweli.
Ni kumaanisha kwamba mwenyewe amepimwa na wakati ambapo alikuwa anapimwa Hakuwa na virusi vya corona. Haimaanishi kwamba hawezi kupata virusi vya corona. Haimaanishi kwamba sasa hivi yuko free na hawezi kuvipata. Anaweza kuvipata asipo tahadhari.
Kweli kabisa. Jana kuna mtu alinipatia mfano wa ile tunaita certificate of good conduct. Ni kumaanisha wale maafisa wa CID wamepekua historia yako, wamebaini kwamba hauna kesi yoyote ya uhalifu, na ndio sababu unapewa certificate of good conduct as at that point. Lakini unaweza kupewa hiyo certificate ukaichukua pale CID headquarters Kiambu Road, lakini ukatoka hapo nje ya gate ukamzaba mtu kofi. Ushaona? Immediately unakuwa mtu ambaye hana good conduct. Ushaona? Na kama utaweza kushikwa na upelekwe police station, uchukuliwe zile fingerprints, tayari ile certificate of good conduct yako imeshaharibika. Kwa hivyo hata kama tutapimwa sote na tupewe ile certificate ya COVID free, si kumaanisha sasa tuna leseni, sasa sisi hatuna corona.
Yes.
Unaweza kupata hiyo leseni na immediately ukatoka hapo nje na ukapata corona. Hatuwezi kuishi na virusi ilhali viongozi wetu wale ambao wanafaa kuwa wanatoa mfano ndio wanaotoa mfano wa kwanza mbaya wa kutofuata sheria. Unaona, ikiwa at the very high level watu hawafuati sheria, basi ni kumaanisha hata yule mtu wa kawaida atajiuliza kwa nini. Unaona, kwa nini basi niambiwe nifuate? Matches si serikali itakuwa na ugonjwa, si waziri, si wizara, si serikali, ni wewe binafsi. Lakini ni vizuri kutoa mfano bora kwamba sheria na guidelines zinapotolewa, utekelezaji wake uanze at the very top. La sivyo tutakuwa na hii kasumba ya miaka nenda miaka rudi kwamba kuna sheria za wananchi na sheria za wenye nchi. Kumbuka ni katika kipindi hiki hiki Melody, watu wengi wamepoteza maisha yao.
Naam.
Tunaongea kuhusu watu takriban 20-30 ambao wameuawa na maafisa wa polisi katika utekelezaji wa kafyu na hizi sheria za kupambana na virusi vya corona.